Hebu sema kung'ang'ania. Mwambie kuna watu wanang'ang'ania vitu vingi, lakini ng'ang'ania hichi ambacho tunafundishwa leo. Amen. Kuna watu wanang'ang'ania pombe, kuna watu wanang'ang'ania vitu vya uzinzi, watu wanang'ang'ania vitu vya ajabu, lakini somo la leo nasema ng'ang'ania. Ung'ang'anie nini? Basi utafundishwa hapo leo. Amen. Basi soma kitabu cha Wafalme wa Pili, aya ile ya pili mstari wa kwanza hadi wa 19. Nisomee. Wakati unafungua niombe. Baba, libariki neno lako, watoto wako wakusikilize, wapate kupona, wafunguliwe kwa jina la Yesu, amen. Soma hicho kitabu cha Wafalme wa Pili aya ya pili mstari wa kwanza 19. Ukienda spidi utakuwa umenisaidia. Naomba umakini, naomba umakini, twende haraka kidogo. Wote hamna aliyefika.
Nitasoma mstari wa kwanza unasema, ikiwa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Zinaelezewa habari za Eliya wakati Mungu anataka kumtoa Eliya duniani ampeleke mbinguni, sio kwa ishara, sio kwa kufa, bali kwa njia ya upepo.
Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha.
Biblia inasema Eliya alitoka Gilgal akiwa yeye na Elisha.
Eliya akamwambia Elisha,
Eliya anamwambia Elisha sasa,
tafadhali kaa hapa,
anamwambia wewe Elisha, Eliya anamwambia Elisha, basi kaa hapa mwanangu. Maanake tafsiri ni kwamba Eliya alikuwa ni baba, Elisha alikuwa ni mtoto wa huyu, alikuwa ni baba yake ambaye ni Eliya, yeye alikuwa ni mtoto wake Elisha. Anamwambia mwanangu, kaa hapa, kaa hapa. Inatokeaje?
maana Bwana amenituma niende mpaka Betheli.
Maana Bwana amenituma, amesema niende mpaka Betheli.
Elisha akasema,
Elisha anasemaje mtoto wake?
kama Bwana aishivyo
Kama Bwana aishivyo
na roho yako ishivyo,
na roho yangu ishivyo, sitakuacha.
sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli.
Wakashuka wote mpaka Betheli.
Basi wana wa manabii waliokuwa Betheli
Walipofika Betheli wakakutana na wana wa manabii. Wale yaani manabii walikuwepo mji ule. Wakasemaje hao?
wakatoka kuonana na Elisha,
Wakatoka kuonana sio na Eliya, na Elisha mtoto wa Eliya.
wakamwambia,
Wakamwambia,
Je, unajua ya kuwa Bwana
je, unajua ya kuwa kwamba bwana wako atafanyaje?
atamwondoa bwana wako leo
Ataondoka leo. Maanake Mungu ana mpango kumuondoa Eliya leo,
asiwe mkubwa wako?
asiwe mkubwa wako.
Akasema, naam, najua.
Naam, najua. Anawaambia wale manabii, naam, najua, mnyamaze.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa Elisha,
Sasa anamwambia mara ya pili, anamwambia Eliya anamwambia Elisha, kaa hapa mwanangu.
maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko.
Ananiambia Bwana niende mpaka Yeriko.
Akasema, kama Bwana aishivyo
Anarudia kusema kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
na roho yako ishivyo, sitakuacha. Naona wakafika Yeriko.
Wakafika wote Yeriko.
Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha wakamwambia, je, unajua ya kwamba Bwana atamuondoa?
Wakamwendea tena wale manabii, wanamuuliza tena kwamba unajua kwamba Bwana leo ana mpango na Eliya kwamba nataka amuondoe.
Akajibu, naam, najua, nyamazeni.
Akasema naam, najua, mnyamaze tu.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa,
Lakini anamwambia tena kaa hapa.
maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
Yaani sasa anamwambia mara ya tatu kwamba kaa tena hapa, mimi Mungu ameniambia niende mpaka Yordani.
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha.
Anasema kama roho yako ishivyo, mimi sitakuacha.
Wakaendelea mbele wote wawili.
Wakaendelea wote pamoja, Eliya na Elisha na wale wana manabii wakaenda wote.
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama, wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali. Nao hawa wawili wakasema, karibu Na Yordani. Eliya akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku.
Wakati wako njiani, Eliya anafanya muujiza. Anachukua nguo yake, anaivua, anaipiga kwenye maji ambao ulikuwa unaitwa mto Yordani. Wakati amepiga ule mto, maji yakagawanyika kwenye ule mto, wakapita pakavu.
Na hao wawili wakavuka pakavu. Ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo
Ndio. Sasa walipovuka ile ng'ambo ya Yordani, anaambiwa sasa, ehe, wewe mwanangu Elia, mwanangu Elisha, omba chochote kutoka kwangu baba yako ili nikupe. Anamwambia hapo chini.
kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako iwe juu yangu.
Ona anachokiomba Elisha kwa Eliya. Ona anachokiomba Elisha kwa Eliya. Anasema ninaomba sehemu yako maradufu. Yaani ninaomba sehemu yako mara nini? Maradufu.
Akasema, umeomba neno gumu,
Anasema mwanangu, umeomba neno gumu.
lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata la kukuniona ukiniona nitakapoondolewa.
Anasema ukiniona wakati naondoka utapewa, na usiponiona hutapewa.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kutokea gari la moto na farasi wa moto
Sasa likatokea gari la moto na farasi wa moto, likamtenganisha Eliya na Elisha.
likawatenga wale wawili. Naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa lile gari la moto.
Naye Elisha akaona asimwone tena kabisa.
Macho yake ya Elisha yalikuwa ndio mwisho wa kumwona Eliya pale. Na alipokuwa mwisho wa kumwona pale, Biblia ukieleza hapo chini anasema lile gari la moto na zile farasi za moto zilipowatenganisha. Anasema zilipowatenganisha, anasema ndipo macho ya Elisha kumwona Eliya. Lakini anasema ukiniona nitakupa maradufu, lakini usiponiona sitakupa hiyo maradufu unayotaka. Lakini umeomba kitu kigumu sana. Wewe unaomba nini leo kwa Bwana? Wewe unaomba nini kwa Bwana? Elisha aliomba kitu kigumu kwa Eliya. Akasema ninaomba sehemu yako maradufu. Nitawaeleza kitu fulani. Biblia inaeleza kwamba Eliya alifanya miujiza mingi. Eliya alifanya miujiza mingi. Lakini mtoto wake aliyemzaa, kwa sababu alimwachia ile roho maradufu, akafanya zaidi ya Eliya.
Amen.
Wewe unaomba nini kwa Bwana? Wewe unataka nini kwa Bwana? Ili akupe maradufu, ili akuachie maradufu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikwambie, huyu Elisha alipoomba maradufu, Biblia inasema wanatheolojia wasomi wanasema baba yake ambaye ni Eliya alifanya miujiza mikubwa 16 miujiza, yani Eliya alifanya miujiza 16 mikubwa ya kutisha. Alifanya miujiza mingapi? 16. Lakini alipomwachilia ile roho, maana Biblia inasema lile gari la moto lilipomtenganisha, anasema vazi la Eliya lilishuka pale. Liliposhuka, anasema Biblia inasema kwamba Elisha alichana mavazi yake yote. Alipoyararua yale mavazi, akachukua lile vazi la Eliya akalivaa. Alipolivaa, hatua chache ile anointing, saidie Mike, ile anointing, ile nguvu, ule upako ukaanza kufanya kazi. Ile anointing ikaanza kufanyaje? Ikaanza kufanya kazi ndani ya muda mchache. Yaani sikiliza,